Hi everyone, jina langu ni Elizabeth Sichalwe and Happy New Year. This is Little Channel. Yo, mko aje since nimekaa hapa ni kitambo kidogo, and I'm glad that I am back and yo, I can't say enough. But thank you so much for your love and support, and kwa wale ambao walikuwa wananicheck, mbona sasa kimya, mbona sasa kimya, niliwasikia na nimerudi tena. So this is a new year 2023, and kila mwaka unavyobadilika watu huwa tunakuwa na goals, plans, tunakuwa tunafanya some things ambavyo vitatusaidia sisi kufika pale tunapotaka throughout the whole year. Now, today's video is first things first, vitu kwanza vya kwanza kwanza. Anyway, so I know that tumeshafanya goal setting yako, umeset your goals. I know that you have done some adjustment, wapi uongeze, wapi upunguze, umefanya some self-reflection, umeandaa strategies zako, how to achieve your goals. That is good and I won't repeat them. Na unaweza ukatafuta other people kama hujafanya hivyo, unaweza ukafanya anything ambacho kikwako kwako sasa kitakusaidia to achieve your goals, and that is so great. But on my side, some reflections ambazo nilifanya, and nakumbuka nilifanya early November ndio nilianza kufanya evaluation ya mwaka mzima. Sasa nikagundua some of the things, including kuna sometimes niliji-overestimate sana, nili-overestimate my abilities and resources ambazo niko nazo to do those things, lakini nikaja kuona no, sikuweza, nili-overestimate sana. And kuna other places, sometimes pia nilihisi kama mwaka ni kitu fulani vikirefu sana, 12 month ni kama ni nyingi sana, lakini in real sense kesho kutwa tu tuko 2024, naelewa. Anyway, so mimi nitakachoongelea leo ni prayer. So let's talk about prayer. The simplest definition ya prayer ni kwamba you're talking to God, communicating with God. You understand that God talks, I mean you talk to God kuhusu mambo yako, kuhusu anything ambacho you think it's right to be brought kwenye maombi. But also prayer, another definition ni kwamba allowing God to intervene into your situations. Why? Because Mungu hatutegemei sisi kufanya mambo yake, lakini kwa utaratibu alioweka ni kwamba anataka kufanya kazi na sisi. You understand? So hata interfere kwenye things without you kumruhusu a interfere. Now how do we do that? One of the ways ni through prayers. Unavyoenda kuomba, manake una contact that higher power, una contact divinity kuja kuinterfere kwenye mambo yako. Understand that? That's all. Hiyo ndo simplest prayer. So, according to mimi sasa na my experience with prayer ni kwamba prayer kwenye sehemu ya maombi ni sehemu ambayo unakuwa unapata spiritual connection. Yani sisemaje, you're connecting yourself with God's power ukiwa unaomba. And the good thing about prayer ni kwamba we all pray. We all pray. Kuna watu ambao wanaomba kwa miungu, kuna watu wanaomba, tunaomba kwa Mungu and like through Jesus Christ. So na watu wengine wanaomba kwa Mungu wanaomjua au kwa miungu wanaojua wao. Lakini my deal here is to tell you we all pray. Mtu yeyote anaomba. Hata kuna watu ambao wanafanya kitu kibaya like, "Oh God, naomba nisaidie nisikamate." So we all pray. Kwa prayer ni sehemu ambayo inatuconnect sisi na Mungu, inatuconnect sisi na uungu, inatuconnect sisi na just ile assistance ya kiungu. Na inavyotuconnect inatusaidia sisi sio tu kumwalau Mungu kuingilia mambo yetu, lakini ina bring about awareness. Inatufanya tuwe aware of the things ambavyo vinatuhusu sisi, like ourselves and even our surroundings kwenye eneo la maombi. Unajua kuna times unaweza ukajiona, I'm so righteous, or yani sijui nisemaje, unaweza ukajiona kuna a certain way you can see yourself, but when you go in prayer and be like, what? No, I'm not. For example, Isaiah kwenye kitabu cha Isaya 6 mstari wa kwanza, tukiangalia Isaya alikuwa ni mtu ambaye Nabii Isaya kwa ni mtu tunajua unavyoambiwa nabii, you know this person yuko na, yani Mungu anamtumia vilivyo, you see. Lakini kwenye chapter 6 ya kitabu cha Isaya, Isaya anasema no, nikaja kujigundua like mimi ni mtu mwenye midomo michafu. So unakuwa aware kwamba I can't do this by myself, lakini namhitaji Mungu. Unakuwa aware kwamba si kwa nguvu zangu, lakini ni kwa nguvu za Mungu. Unakuwa aware kwamba yaani mimi namhitaji Mungu sana kwenye kila kitu ambacho nataka kukifanya. So unakuwa aware of yourself and your surroundings. Na hizo unavyokuwa aware, it doesn't mean kwamba unatakiwa uwe judged, lakini unakuwa kwenye place to see where I need God than anything. I need God than anyone. You see? Yeah. And another thing ni kwamba kwenye maombi ni a place of direction. Sawa, this is ni mwaka mpya, hapa tuko mwanzoni sana. I don't know what have you prayed about that new year, lakini what I believe kwamba prayer ni sehemu ya direction. When you go into prayers and you ask God what to do, I believe that Mungu kabisa atakuelekeza nini cha kufanya. Kwenye kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 8 anasema hivi, nini? Nitakufundisha na nitakuonyesha njia utakayoiendea. I'll teach you, I'll guide you, I'll give you directions where to go. And Bible says the steps of the righteous are ordered by God. Like hatua za mwenye haki huongozwa na Mungu. Sasa ni place of direction. For example, kwenye kitabu cha if not Samuel, Second Samuel, yeah, Daudi alikuwa before hajaenda kwenye vita, alikuwa ana consult kwanza God. God, nikienda will I win? Mungu amwambia yes, go, you will win. No, don't, you won't win. Oh, ukienda mbinu za vita, msiende tu kupambana na watu mkiwaona, lakini wazungukeni. Anawapa strategies, anawapa directions, anawapa all the things ambavyo vitasaidia wao to achieve. The same way with you. Unaweza ukawa umekaa right now in this new year, inawezekana ni many of us, lakini ni kama tu 2022, ni kama tu mwaka mwingine nao utakuja utaenda. No, we have to use the very best of our time. We have to maximize our time. Kwa hiyo kwa huu muda ambao umepata, whether it's about your life generally, whether it's about a very certain thing, whether it's about relationship, it's about family, it's about your spiritual matters, you just go to God. God, I don't know how to do this. Help me to do this. Je, Mungu unaonaje about this? You see that? And the other thing is a place of revelation. Yaani tuseme unaviona vitu katika usawa wake. You see things clearly and unaviona vitu in a bigger picture when you go to prayers. For example, unaweza kwa mfano kama mimi kuna kitu I was understanding it in a certain way na nahisi kama ninaelewa, but when I go to prayers, especially when I speak in tongues, unaponena kwa lugha, kunakuwa kuna that, yani uelewa wako unakuwa broadened in a way ambayo you didn't know before. So you don't understand things, you want God to reveal things to you. Au sio lazima kuonesha like a picture hivi umemwona mtu unaona mambo. No, no. Inawezekana Mungu akatanua tu uelewa wako ni wewe, yani akakupa a certain idea ukaona and sio semaje, atakusaidia kuelewa. Yani hivi vitu ni more of experience kuliko tu kuviongea. So I wish munielewe, and if you don't, please go in prayer and you will see what I'm saying to be true. So unakopo unapata, una see a very big picture. Unajua kuna kitu ambacho Bible says, yani this is my favorite verse kwenye 1 Corinthians 2:9 and 10, kwamba kuna vitu ambavyo macho hayakuyaona, masikio hayakusikia, moyo hakuya, yani hayakuwahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu. Mungu amewaandalia watu hivyo vitu, watu yani watu wanaompenda. Lakini pia kwenye Ephesians, I don't know what to say. Okay, Waefeso 3:20 nasema Mungu anaweza akafanya zaidi ya tunavyoomba, tunavyowaza, tunavyofikiri, tunavyohisi and all that. So you can imagine kama kuna kitu small you understand na Mungu anataka sisi tumuelewe yeye kuliko anything. Bible says tumjue Mungu, tuwe na intimate relationship and understanding kuhusiana na yeye. So you can imagine kwamba Mungu yuko tayari to tell us those craziest things na kuviona katika ule usawa wake in the place of prayer. Kuna ile verse inayosema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. It's not about kuonyesha vitu ambavyo ni crazy hadi vikakutisha. No, no, no. It's about going with you step by step and showing you what he can do in prayer. And the last thing ambacho nimekiandika, prayer is a place of strength.
Kumbuka Yesu alivyokuwa anaendea msalaba, he was weak at that time kwa sababu alikuwa yupo in human form, kwa alikuwa weak, kwa katika kawaida kwa anatamani wa hiki kitu sikiondoke, lakini that place Bible says alivyosema kwamba hiki kitu kifanyike si kwa vile ninataka, lakini kama Mungu unavyotaka. Hasa kwamba malaika wakaja wakamtia nguvu. So kwenye prayer is a place of kupata nguvu, kupata, it's not about tu wewe kutoa nguvu unavyoomba. No, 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 it's about getting that power, getting that power. Mungu anasema anaweza kufanya mambo makubwa ndani yetu kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Hizo nguvu za kujibu maombi yako hazitoki mbinguni, but God ana operate kutokea ndani yako. So he gives you strength to go day by day. Unakumbuka that time Elia alivyokuwa amechoka, amegive up, anataka tu kufa, alikuwa strengthened, akala chakula, akanywa maji, akarudi kulala. No, no, no. Hakutakiwa kwenda kulala kwa sababu alitakiwa afanye kazi. And then alivyopata nguvu, anaambiwa kwa kile chakula alichokula alitembea 40 days and nights without eating. So you can imagine, prayer is a place of strength. Upo kwenye hard time, upo kwenye situation ambayo it's really difficult for you, just go and pray. Muombe Mungu kwenye wakati ambao you are very down. Bible says Mungu anawatia nguvu waliozimia kama sikosei, na kuongezea nguvu walio katika hali ya kuchoka. I don't remember that verse, ila ni kwenye Isaya 40. I liked that verse inavyosema. Kwa Mungu anataka sisi tukapate kuwa na nguvu, so na nguvu ndio zinazotusaidia sisi tufanye yote haya mengine ambayo tunafanya kutoka ndani yetu, katika roho zetu mpaka katika miili yetu. So to sum up ni kwamba unavyokuwa unaomba, be the answer to your own prayers. Ni kwa mfano ukisema Mungu, kwa mfano kama mimi navyotaka, labda natoka hapa nyumbani afu naona labda like time imeenda na natakiwa niwahi mahali, na lakini naomba Mungu nisaidie nipate gari, yaani nikifika nipate gari haraka. Umeona? Sasa ninavyokuwa naenda stand napanda gari, sio kwa sababu tu nimeomba basi ninatembea tu yani kwa malingo, Mungu naomba nipate gari. No, no, muda umeenda, nataka gari haraka. Unafikiri nikienda hapo nitaanza kutembea kwa malingo? No, I will run. So the very same thing, be the answer to your prayer. Usiombe ukategemea tu miujiza ikaja ikatokea hapo ikakujibu ikakufanyia kila kitu kama hapa mazingaombwe kila kitu ikatokea. No, act on your prayer. Mwamini Mungu kwamba hii anakusikia and anajibu kile ambacho umekiomba. Lakini most important, ujifunze kuomba kwa mapenzi ya Mungu. Like God, it's not about me, but it's about what pleases you most. Yeah. And unapokati ukiwa katika kuomba, don't doubt God. Biblia inasema kwamba watu ambao hawana imani hawawezi kumpendeza Mungu. Don't doubt God. Mazingira yanaweza kukushawishi to do so, but don't. You understand? And try your level best to be positive. Kuamini kwamba yo, this too shall pass, or nitapata kile ambacho nimemwomba, tena nitapata kitu hicho kwa ukubwa zaidi. Understand? God is your father and God is your friend, and he loves you and he wants to be in connection with you. He wants to have a relationship with you. And one of the way to have relationship with God is through communication. Remember I've said maombi ni kuzungumza na Mungu. Hakuna mahusiano yanayotengenezwa bila mawasiliano. So God is your friend, God is your father. He loves you and he wants to be in relationship with you. So one of the way to strengthen that relationship, to build and to nurture it, is through prayer. And learn to listen after you pray. So have a nice time. Have a great and amazing year. Hopefully, tutazidi kuonana. So, bye.